Na mjue nyewe wanawake, soko lenu ni la muda, ni kama maparachichi, yakiiva yaliwe, ukiyachelewesha yanaoza. Nyie ni kama ndizi, zikishaanza kuwa za yellow ujue tayari, ukizichelewesha zimeoza. Nyie sio mkaa kwamba hata ukikaa unakaa hapo. Nyie ni avocado, limeiva litafutiwe chumvi na kisu likaliwe. Sasa mtu anakuchelewesha mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwambie we, mimi ni avocado, hivi ndo nabadilika hivi. Ndio. Kwani nasema uongo, Bishop? Wenzetu hawa miili yao inabadilika haraka. Amen. Wenzetu wanabadilika haraka. Ndio maana hata maombi yao yanabadilika. Akiwa msichana anakagua kagua. Huyu Mkuria hapana. Mkikuyu hapana. Mkalenjin hapana. Sijui Mkamba hapana. Sijui nini. Huyu ana hela lakini kabila. Huyu kabila sijui ana hela lakini kabila. Sijui anachagua chagua we. Lakini upo wakati ambao kuchagua kutaisha. Ukishafika miaka 40 na maombi yanabadilika. Ni kwamba Baba, niletee yeyote. Madamu anapumua yuko hai, niletee. Unaanza kusema Baba, mimi nianze kuchagua kabila wenye hela. Mimi ni nani mbele yako? Ni nani? Ninajua unawainua watu kutoka mavumbini kwenda juu. Najua hata wasio na hela watapata.